Ikiwa leo ni Machi 21 mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Katika mwaka huu tunaendelea na kitabu kinachosema Imani Iokoayo. Mwandishi ni Ellen G. White. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya pekee ambayo umetupatia wana wako na binti zako. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Tunasema asante kwa sababu unatupenda na kutujali. Tunalitukuza jina lako kwa sababu kwa hakika wewe ni Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Sifa na utukufu ni vyako, na asubuhi ya leo tunawiwa kulitukuza jina lako. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi hii ya leo, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema kanuni kuu ya sheria. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ile aya 15. Neno la Mungu linasema, mkinipenda naam mtazishika amri zangu. Sheria haikutamkwa kwa manufaa ya Waebrania tu. Mungu aliwaheshimu kwa kuwafanya kuwa walinzi na watunzaji wa sheria yake, lakini ilipaswa kutunzwa kama amana takatifu kwa ulimwengu wote. Maagizo ya amri 10 yametolewa kwa wanadamu wote na yalitolewa kwa ajili ya mafundisho na uongozi wa wote. Amri 10 kwa ufupi na kwa upana na kwa mamlaka hujumuisha wajibu wa mwanadamu kwa Mungu na kwa mwanadamu mwenzake, na yote yanategemea kanuni kuu ya msingi ya upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 10 aya 27. Sheria ya Mungu sio kitu kipya. Haikuumbwa kwa utukufu, bali utukufu ulidhihirishwa kwa hiyo. Siri ya kanuni zinazoonesha rehema, wema na upendo. Inawasilisha kwa wanadamu walioanguka tabia ya Mungu na kuelezea kwa uwazi wajibu kamili wa mwanadamu. Katika kanuni za sheria yake takatifu, Mungu ametoa uongozi kamili wa maisha na ametangaza kwamba hadi wakati wa mwisho sheria hii isiyobadilika katika yodi moja wala nukta moja inadumisha dai lake kwa mwanadamu. Kristo alikuja kuikuza sheria na kuipatia heshima. Katika maisha yake mwenyewe alitoa kielelezo cha utii kwa sheria ya Mungu. Katika mahubiri ya mlimani alionyesha namna matakwa yake yanavyoenda mbali zaidi ya matendo ya nje na kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Leo Mungu anawapatia wanadamu fursa kuonesha kama wanawapenda jirani zao. Yeye ampendaye Mungu na wanadamu wenzake ndiye aoneshaye rehema kwa maskini, wanaoteseka, waliojeruhiwa, wale walio tayari kufa. Mungu anamuita kila mtu aichukue kazi yake iliyopuuzwa ili kutafuta kurejesha sura ya kimaadili ya Muumba katika ubinadamu. Amri 10, wewe uta na usi, ni ahadi 10 tulizohakikishiwa kama tutaonesha utii kwa sheria iongozao ulimwengu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14 aya 15. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tumefikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.